Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Watu wamekuwa na stress sana. Nafikiri hii homa ya akili, sijui homa ya afya, tunayo watu wengi sana, kiasi kwamba watu wanachekelea zaidi vitu vibaya vya watu wakavifurahia kuliko vitu vizuri. Yaani leo ukiwa mshindi wa Qur'ani Marekani, sidhani kama utapongezwa na watu hata 1000 kuliko ukishinda kupiga sarakasi au ukishinda kuchekesha. Unasoma? Yaani vitu ambavyo mantiki yake ni mbovu ndio vitu ambavyo vina maana kubwa. Sisi tuna commission ya ngumi za kulipwa ambapo hawa ndio wawakilishi wetu. Ikitokea nahitajika Ikulu, Mheshimiwa Rais hawezi kunipigia simu, atapiga simu kwa waziri, waziri atawasiliana na chama, ataniambia bwana Mwakinyo kuna barua yako. Kwa vivyo hivyo, ukitokea jambo lolote ambalo lina sintofahamu katika boxing, wapo viongozi wana taarifa kamili, wanapaswa watafutwe. Haya poli bwana, kuna kadha kadha kadha, imeendaje? Shida ni kwamba linapotokea jambo, kuna watu wanaamini wao wanajua zaidi kuliko watu waliokuwa kwenye industry yenyewe. Kuna watu ni katika waandishi ambao wanafurahia zaidi habari zangu mbaya kuliko nzuri. Yaani kuna watu nikishinda pambano wanaweza wasiandike kama nikiwa nimefiwa au nimepoteza pambano, kwa sababu ndio habari ambayo inaweza kawa inauza kwao. Lakini kuna namna unatoa habari kiasi kwamba ukisoma unahisi huyu mwandishi mbali tu ya kuwa ni mwanahabari, lakini ana kitu cha ziada na mimi kwenye moyo wake, kwa sababu sio katika hali za kawaida za kibinadamu. Sheria ya Uingereza kama sikosei, mchezaji yoyote akipoteza kwa knockout au technique knockout anatakiwa asipigane pale ndani ya muda fulani. Ni muda gani ule?
Siku 30 mpaka 45 tu.
Yaani hutakiwi kupigana ndani ya muda huo. Kwa hiyo kwa sababu wanaopigana ni wengi, hawakumbuki mmoja mmoja ni nani. Kwa hiyo ikitokea tu vile umepoteza, wanakuandikia pale suspended katika box rec yako mpaka katika muda ambao utafika itafutika. Mbona walioeneza hizo habari baada ya kufutika box rec hawakuandika kama karuhusiwa sasa? No, tupata kujua watu wana chuki kiasi gani. Kwa hiyo ni kweli ilikuwepo ile habari, lakini ilikuwa ni kwa Uingereza tu kwa wakati ule, na baada ule muda kupita, sasa hivi wametoa. Kwa hiyo una uwezo wa kupigana Uingereza, tunaweza kupigana sehemu nyingine yote. Mpaka leo wanashindwa hata kuniita interview kwenye redio zao. Kwa sababu gani? Wamefanya vitu ambavyo nafsi zinawasuta kuniita. Ile pambano ilivyopoteza, kuna mtu mmoja aliongea maneno mabaya sana. Alafu ni mtu namheshimu na anahusiana na watu ambao nawaheshimu kuliko kitu chochote. Lakini nilisema Mwenyezi Mungu anipe ujasiri nisiseme maneno mabaya, kwa sababu yeye ni mtu anayesifika kwa maneno mabaya, lakini sidhani kama ni maneno mabaya kuliko nilokuwa nayo mimi huko Swahilini. Sijui kama ni mtu ana maneno mabaya kuliko tulivyokuwa na maneno mabaya watu wa pwani, sijui. Lakini kuna wakati inabidi unyamaze ili heshima iendelee. Lakini kimsingi ni mtu ambaye hajui chochote kwenye ngumi, ni mtu mbovu kupita maelezo. Huwezi kuwa wewe umetoka honeymoon na mke wako uende sehemu mkamzungushe kwenye mabembea, kafata hayo ha? Watu wakienda honeymoon, honeymoon ni ya mke na mume. Huwezi kwenda honeymoon kule ukapiga picha kwenye mabembea, ukamnunulia mtu iPhone. Kariakoo zipo. Kama huna magongo usijitie shughuli kwa watoto wadogo jamani, sawa? Ngumi ni kama mapenzi, kila mtu anajua, hata wewe unajua kupigana. Lakini kupigana katika viwango ambavyo vinalingana sawa na status yako ndio watu wengi wanashindwa ku maintain. Lakini hata kesho nikitangaza pambano na Pendo Njau tunaweza tukapigana. Sasa sio pambano la ubingwa, lakini ni ngumi, kwa sababu na yeye anajiandaa na anajua ni mechi ngumu kwake. Kwa hivyo nimejiandaa vizuri sana na bado niko kwenye maandalizi. Watu wangu wana imani kubwa na mimi, na hata nimeongea na mama Mwakagenda hapa kama nitakuja na timu kubwa kutoka Tanga na timu kubwa ya watu Dodoma ambao tayari nawasiliana nao, wengine watakuwepo na wengine sehemu kadha wa kadha ikiwemo Dar es Salaam. Kwa hivyo ni matumaini yangu kwamba watu wana shauku kubwa ya kuniona na mimi nina shauku kubwa ya kuonyesha watu nini ninacho. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri, lakini nataka kupigana katika standard yangu ya professional ambayo ni standard inaweza ikapigwana na mtu duniani kokote kwa viwango fulani. Yaani sio nipige nikale zile kwa sababu hizi ni ngumi turushiane. Quality boxing. Yaani Mtu anapigwa mbavu changa, mkono unazama nchi moja kwenye nyama, watu wote wataona. Na ndo siku ambayo Rais Samia ataamua asaidie ngumi au azifungie. Lakini ni siku ambayo watu watastarehe kusema kweli, kwa sababu nimejiandaa vizuri na nina hamu sana na hilo jambo. Naam. Lakini pia nimshukuru Waziri Mkuu kwa kuwa moja ya watakao kuwa wageni, ambapo haijawahi kutokea katika pambano lolote Tanzania. Labda sijui kama sina kumbukumbu vizuri, lakini nafikiri hii ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo kwangu mimi kama mchezaji ina heshima ya kipekee sana. Lakini pia kupata nafasi ya wabunge kutamani kupigana katika pambano langu pia ni heshima nyingine. Japo mama Mwakagenda hajajiweka yeye anacheza na nani, ameamua tu aweke wenzake.
Nitakuwa busy.
Kwa kuwa siku hiyo atakuwa na wageni wengi, lakini ingependeza na yeye tungeona performance yake kote.
Mimi mpinzani wake ninaye.
Kwa hivyo naona tuko sawa na nashukuru Mwenyezi Mungu, tuko kwenye kipindi cha Ramadhani na imekuwa changamoto kidogo kusafiri, ndio maana nimechelewa kuliko kawaida, lakini mtuwie radhi katika hilo kwa sababu imekuwa nje ya uwezo wangu, ni changamoto za kusafiri. Najua watu wengi wana maswali mengi ya kujiuliza kuhusiana na hii fight, namna ilivyokuwa haraka na aina ya opponent ambaye anaenda kukutana naye. Lakini kuna wakati hata timu za mpira zinapaswa zicheze mechi ambazo sio za kiushindani sana kwa lengo za kuwafanya wafuzu kufanya vizuri zaidi mbeleni. Kwa hivyo na target ya kucheza mkanda mkubwa, kwa hivyo nilipaswa kufuta losi. Kwa hiyo natakiwa kuwa na wini pale, haijalishi nitacheza na Somba au nitacheza na nani, yani natakiwa nishinde. Kwa hivyo kwa kuwa ni ngumi inabidi ufanye mazoezi kwa sababu ngumi hazina macho, chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri na najiandaa vizuri, lakini sitarajii kupata renki yoyote isipokuwa ni kushinda ili pambano na kuweza kupata njia ya kufika mbele zaidi. Kwa hivyo naamini kupitia promotion yetu ya Lady in Red, kupitia mama hapa, tunaweza kufanya jambo hili kwa ukubwa na inaweza kutupa nafasi ya kufanya mambo mengine makubwa zaidi badala ya hili, kushirikiana na serikali. Kutokana kimsingi nchi zote duniani boxers wao wanakuwa na support na nguvu ya watu waliokuwepo nyuma ambao wako ndani ya serikali, kitu ambacho kwetu kipo lakini ni kwa uchache sana. Juu ya kuwa viongozi watu wanajitahidi sana, lakini bado nguvu imekuwa ndogo kwa sababu jitihada za viongozi sio jitihada za wachezaji wenyewe. Kwa nafikiri kupitia pambano hili inaweza kufanya wachezaji wakawashawishi viongozi wakaona kuwa tunahitajia msaada wao kweli, na nafikiri pia kupitia pambano hili wanaweza kuwa karibu sana na sisi na tunaweza kupata msaada mkubwa kutoka kwao. Kutokana leo tumekaza kufika hapa tulipo ni kwa sababu ya jitihada zetu tu binafsi na kutokana na maisha ambayo tumetokea. Lakini kama serikali itaweka mkono wao kidhati kabisa na sisi tuone kuna siku kuna boxer wa Tanzania ana pambano nje ya Tanzania na serikali imewekeza kwenye training kwamba wao ndo wanamsimamia ili afanye vizuri, nafikiri itakuwa ni hatua ambayo tunatamani kuifika sisi na wachezaji wengine wote, kwa sababu tuko kwenye jamii ambayo inahusisha wamama, wadada, wapenzi, wachumba, wake, watoto wadogo. Kwa hivyo naona kuna haja ya kumuunga mkono mama, jitihada yake isiangukie pua, tulifanikishe kama ambavyo sisi wengine hatukufikiria kutokana na status zetu, lakini tukaona kuna haja ya kuunga mkono hichi ambacho amekianzisha. Nilikwenda kuswali msikiti mmoja alfajiri, umeme ulikuwa umekatika. Imamu akaswalisha, akakimu swala. Katikati ya swala umeme ukarudi. Kwa imamu ule alipotoka nyumbani baada ya kuvaa msuli alisahau akavaa kirinda cha mke wake. Kwa hiyo umeme ulivyorudi pale kikapigwa na upepo kikapanda juu kirinda, alafu alikuwa ndani ni mtupu. Kwa hiyo mtapata kuona sasa wakina mama wenzetu kiasi gani katika maisha ni watu ambao hatuwezi kuepuka, kwa sababu kama unaweza ikafika hatua ukakosea kuvaa nguo kama nguo ya mke wako, maana yake ni kwamba ni mahaba ndani ya mahaba, eh? Kwa hivyo kwa namna yoyote ile naomba tushirikiane sana ndugu wanahabari kufikisha hili katika serikali, lakini pia kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia katika uteuzi wake kumweka Waziri Hamisi Mwinjuma kuwa naibu, kwa sababu nafikiri ni mtu ambaye anaguswa na hivi vitu kabla ya kupewa hiyo nafasi, lakini ni mtu ambaye alikuwa na dhamira pia ya kusaidia sana Michezo ya Tanzania. Kwa hivyo nafikiri kama jambo limekuja wakati sahihi, katika mikono sahihi, kwa watu sahihi. Boxing ni mchezo hatari, lakini hatari yake haiwezi kuwakuta wabunge watakapokuwa wanapigana, kwa sababu hawatrain kama tunavyotrain sisi. Unaona, kuna namna una train kuleta madhara kwenye fight, kumuumiza mtu, lakini kuna namna una train kucheza tu, kuna namna una train kupigana. Wao hawawezi kufanya hivyo kwa sababu hawazijui hizo njia. Kwa hiyo watapigana tu, lakini katika raundi ambazo watacheza kama ni tatu au nne, nafikiri zitaonyesha kwamba boxing ni mchezo mgumu kiasi gani, na akisimama mtu kuiwakilisha nchi katika viwango vya ukweli, watakuwa wanajua anapaswa kuwa na heshima ya kiasi gani. Kwa hivyo nafikiri ngumi sio mpira, na ataelewa mtu atakapokuwa yuko katika ring pale. Kwa hivyo mimi nawakaribisha kwa sababu ndo watapata kujua kwamba ni ngumu kiasi gani. Yaani sio rahisi kama watu wengine wanavyotazama.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.